Naam. Swali lingine hapa anasema mimi niko na mume ananipa kila kitu, lakini tendo la ndoa hanipi. Inakuwa mambo ya kuwa mpaka nimwambie, nikimwambia pia haniridhishi. It has gone to an extent. Sahihi nina miezi 8 toka aniingie
Kwanza wajua katika uelezaji kuna kitu muhimu. Ukisema ananipa kila kitu ila tendo, unajue kwamba kila kitu unaweza kukipata kwa wazee wako, kila kitu unaweza kukipata kwa familia yako,
la ndoa. Naam.
ila tendo la ndoa ndo huwezi kulipata kwenu.
Ndio.
Sasa aim ya ndoa ni kukinaishana ghariza, matamanio, na ndio ukaambiwa waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahumullahu min fadli. Yani watafute ni njia gani haitowatia kipapatiko na kibabaiko juu ya matamanio alionayo. Waman yastafif yaifahu Allah.
Ndio.
Mtume swalla salam asema, na yule ambaye ataka kujikataza Mungu humwafikia.
Naam.
Lakini iwapo unaona kwenye sharia hairuhusiwi mwanamume aape, mimi sitolala na wewe miezi 4, zaidi ya miezi 4. Akiapa uambie afanye moja, ima kafara au atishe talaka moja. Kwa nini? Kwa sababu lengo la talaka, lengo la ndoa ni kukinaishana kimapenzi, ni kuondosheana hamu ya matamanio.
Kabisa.
Ikiwa wewe huwezi kuniondoshea mimi hamu ya matamanio na mimi siwezi kukuondoshea hamu ya matamanio, tafuta ambaye ataweza.
Kabisa.
Na ukaona kwamba lau mume akapatikana na mtihani wa kuwa yeye yongoo hapandi kikombe, sio mtungi. Maanake mtungi ni mkubwa, kikombe hawezi.
Ni mrefu.
Umefahamu? Mke anaruhusa kwenda kufanya fasakhi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu mimi sikuoa nilishe, mimi si kuku wa kizungu wala ng'ombe wa maziwa nataka kufugwa.
Naam.
Mimi nataka nipate mahitaji ya mwanamke anayohitaji kwa mume.
Mume ndio.
Umenifahamu?
Naam.
Kwa hiyo ikiwa unaona mume wako hawezi kukutimizia, kuna hawezi au hataki kukutimizia, una khiari ya kwenda kufisahi.
Naam. Ndio.
Mimi simshauri mwanamume mwanamke ambaye anashindwa kustahimili. Wewe wampata mumeo mambo kazi yake, kuna visu vinakata ndani ya uo. Uo ni ule sehemu, ha?
Maanisha? Yaani iko ndani ya ile nyumba yake.
Ehe, ule huitwa uo. Kisu hutiwa ndani ya uo ili kisikate, hicho ukata ndani ya uo. Sasa hakikitolewa hicho.
Kitararua.
Umenifahamu eh? Sasa ikiwa muona huyu hawezi kukutosheza na kukuweza akakuacha wewe uishi umemakinika, huna yani babaiko,
Naam.
hiyo ndio itakiwao. Lakini ikiwa la, wewe umeolewa lakini kama huna mume, mume umuonao wamizia mate nini, mume wako hakufanyii lolote,
Amalizi.
hakushughulikii, uko busy tu yeye.
Na kushu ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sarahatan, walizaujika alaika haqqun.
Allahumma salli sallim alayhi.
Sayyidina Umar alipeleka barua waliokwenda kwenye jihadi zaidi ya miezi 4 warudi zao, waregeshwe.
Regesho, regesho. Ndio.
Sasa muregee mfanye nini? Mnunulie wanawake zenu vitoweo? Mshughulikie. Kuna service, kuna sehemu zataka kutiwa oil, kuna sehemu zataka kutiwa grisi, kuna sehemu zataka kunyoshwa nyoshwa, kuna sehemu zataka kubadilishwa oil. Oil imeganda sasa siku nyingi haijafanywa service. Hata gari usipoifanya service muda mwingi mashine ufanya nini?
Ufa.
Hunoki.
Kabisa.
Naam.